Wakati Macvoice akiendelea na mahojiano pale Mjini FM, kuna hii nimeipata mpya kuhusiana na charge ambayo alidaiwa Macvoice kwa ajili ya kuweza kuachana na lebo ya Next Level Music. Sasa kumbuka hawa jamaa walikuwa na manage kazi zake na hata alivyokuwa anajaribu kutaka kutoka ilibidi sasa aweze kuendana na terms and condition ambazo walikubaliana kwamba unapovunja mkataba inabidi ufanye kitu fulani. Sasa katika stori moja na mbili ambazo kwa namna moja ama nyingine zimeweza kushangaza watu wengi ni kuhusiana na Macvoice kuzungumzia swala la yeye kudaiwa kiasi cha shilingi milioni 100 ili aweze kujiondoa katika lebo hiyo ya Next Level Music, ambapo inakumbuka kwamba Macvoice alikuwa tayari ameshatoka katika lebo ya Next Level Music, alafu then akaamua kwenda show za chaka tu chaka ili kuweza kupata pesa kwa ajili ya kumsaidia mama yake. Na baada ya kufika kule chaka tu chaka, bahati nzuri alipata pesa na alisaidia familia yake. Sasa wakati anarudi kwa Rayvanny ili wamalizane, apewe vitu vyake, mfano akaunti zake za YouTube, pengine Spotify, Boomplay, zile digital platforms zake ambazo alikuwa na nyimbo zake ambazo amefanya ili kuweza kuendelea kufanya vitu vingine. Mfano nakupa mifano hii, ni mfano Harmonize wakati anatoka pale lebo ya Wasafi aliambiwa inabidi atoe milioni 600 ili aweze kuterminate contract ama kuvunja mkataba. Sasa kwa Macvoice bana amelalamika kwamba aliambiwa na uongozi wa Next Level Music inabidi atoe kiasi cha shilingi milioni 100 za Kitanzania ili aweze kupewa vitu vyake, kitu ambacho yeye mwenyewe aliona kabisa kwamba hawezi kukifanya, ambapo walisema kwamba utakuwa na bosi wako ambaye inasemekana kwamba una bosi ambaye anasimamia kazi zako, na kwa namna moja ama nyingine, ili sasa tuweze kukupa vitu vyako inabidi utoe shilingi milioni 100. Yeye mwenyewe anasema kwamba hata 500,000 kipindi hicho alikuwa hajawahi kuiona kwenye upande wa benki yake, au sio? Yani kwenye upande wa benki alikuwa hana, au sio? Hana kiasi chochote. Sasa kitu ambacho kinaonekana ni kwamba kijana Macvoice akaweza kujitahidi kwa namna moja ama nyingine kwenda BASATA pale ili kuwaeleza kuhusiana na hilo sakata ambalo linamuhusu Rayvanny. Sasa yeye mwenyewe Macvoice akazungumza na akaenda pale BASATA, afu then akajaribu kuongea na uongozi wa BASATA kuhusiana na hayo yanayoendelea kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kwenye ofisi yake zamani Next Level Music. Sasa baada ya kufika pale BASATA, anatueleza Macvoice kwamba kila mtu alikuwa anapita kushoto, anapita kulia. Aliambia kwamba wewe hujawahi kujisajili, wewe hujawahi kuongea kujiandikisha, kwa hiyo hatuwezi kukusaidia chochote kama hujajiandikisha. Kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba huyu jamaa alikuwa anapitia wakati mgumu sana. Sasa akajiandikisha, then watu wakawa wanapita kushoto kulia, kushoto kulia, na tunaona watu wengi sana walikuwa wanaenda pale BASATA. Mfano tukiangalia Ibra ambaye alikuwa ni msanii wa Harmonize, tunaona pale BASATA walimsaidia na kuweza kupata haki yake, lakini kwa upande wa Macvoice imekuwa ni tofauti kabisa, ambapo tunaona kwa upande mmoja ama mwingine tunaona Macvoice imekuwa shida, wamemkataa na walimkataa kabisa na inaonekana walikuwa wanagoma kabisa kumsaidia. Sasa kitu hicho kimeweza kumuumiza sana na kimeweza kumfanya mpaka atoke machozi, kwa sababu anaona kabisa kwamba hawezi kupata msaada wowote, na walisema kabisa kwamba huyu Rayvanny ni mdau wao mkubwa sana. Sasa kutokana na hayo aliyozungumzia huyu Macvoice kwamba aliambiwa alipe shilingi milioni 100. Watu wamekuja hapa, mmoja kaandika system ya dunia nzima, mwenye nguvu ndo mwenye haki, yani sheria zimetungwa kuwalinda wenye nguvu.
Au sio bwana? Yani zimetungwa kwa ajili ya kuwalinda wenye nguvu. Kwa hiyo kama una nguvu, mfano hapa Macvoice ameenda kwenye media, amezungumza aliyomkuta, lakini kivyovyote vile tunaona kama haki yake iko mbali sana. Mmoja kaandika, wanaume tumeumbiwa uvumilivu sana, just imagine hayo ameyabeba kwa muda gani? Yani ukiangalia duration ya muda ambao ameyabeba haya mambo ni muda gani? Mwingine anasema wao walisema Mondi kawaomba hela nyingi, Mondi alikuwa na haki kwa sababu kamfanya Rayvanny kuwa brand, ila kwa Macvoice alikuwa anamuonea tu. Kwa mfano ukiangalia Diamond Platnumz Simba Dangote wakati anawatengeneza kina Rayvanny, Harmonize, Rich Mavoko, Lava Lava, akina Queen Darleen, hao wote walikuwa ni brand. Yani kila mtu ni brand pale. Na tunaona kila msanii akitoa ngoma yake ilikuwa inaenda mbali sana. Kwa sababu makubaliano ya Macvoice pamoja na Rayvanny ni kwamba wao wanachukua asilimia 60 afu yeye anaishi na 40, lakini hizo 40 zenyewe hajawahi kuziona. Hajawahi kuziona hata kidogo. Yani hata hiyo 40 yenyewe ambayo walikuwa wamekubaliana kwenye mkataba hajawahi kulamba hata shilingi 100 kwa maelezo yake. Mmoja kaandika, du, kama kweli Rayvanny ulifanya hivi hata kwa Bando TZ. Kuna msanii kwa jina la Bando TZ. Mmoja akasema BASATA kuna kesi yenu huku au nyie kuonya tu na kufungia kazi za watu. Mwingine akasema huyu na Shafii ndugu au, akauliza itakuwa. Mmoja akasema kwamba BASATA wazao kupita huku kupita kule, kifupi mieyusho inaumiza sana. Mmoja akasema BASATA wanamsaini mwenye nacho kwamba chombo cha BASATA. Mwingine akasema BASATA ni cha wasanii wa asilimia kubwa, huo ni ukweli usiojificha na ndio maana hawana maamuzi pale msanii anapoonyesha utovu wa nidhamu hadharani. Mmoja akasema kwamba that's the problem with you artist, kwamba ni tatizo lenu nyie wasanii. Unataka kuniambia kwamba chumba cha 30,000 pia huna? Yaani alikuwa ana hata uwezo wa kulipa shilingi 90,000 tu miezi mitatu aweze kuishi kwenye chumba cha 30,000. Mmoja akisema nimesikiliza story yake yote, jamaa anaongea ukweli kabisa. BASATA ni mojawapo ya mifano ya taasisi za Bongo bana, au sio? Mwingine akasema BASATA hawakusikilizi ikiwa huna hela. Mwingine akasema kwamba hey, I see hapa ni nyingi zimeenda kwa BASATA. Mmoja sasa milioni 100 dogo kaingiza nini kwako wakati mafao yote unachukua wewe? So hawa wasanii wengine wanaanzisha lebo ili walipwe pesa, ili walipwe pesa. Ise Mondi anawalipa wasanii wake vizuri, ndio maana anadai hizo pesa. Sasa kwa mfano kwa nini hizi record label zinaanzishwa? Ni kwamba msanii anavyosainiwa ni kwamba anakuwa analipwa kwa mwezi pesa. Dondosha maoni yako kisha na subscribe.